Kuwa uchi na dhambi, kuwa uchi na mauti ni the same. Na dhambi ni vitu moja. Dhambi inakufanya unakuwa uchi, na ukikuwa uchi na mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. So tunaposema mshahara wa dhambi ni mauti, what we really understand by mshahara wa dhambi ni mauti? Unajua, katika sheria ya Kenya kuna watu aina mbili. Kwa sheria, according to law, kuna watu aina, kuna mtu mtu ambaye ni mtu na mtu ambaye si mtu lakini ni mtu. What do I mean? Unajua mtu ambaye ni mtu ataishi, atakula, atakunywa, atalala, ataamuka, sio ni mtu. Alafu pia kuna mtu ambaye si mtu, akuli, akunywi, lakini anahesabiwa ni mtu. Kwa sababu mtu wa kawaida anakula, anakunywa, analala, those are physical. Mtu anaweza akakuandika kazi, ama si mtu anaweza akakuandika kazi, mtu anaweza akakuuzia shamba, mtu anaweza akakuuzia nguo. Mkikosana na mtu utamshtaki kotini, unaweza kumpeleka kotini. Yes. Pia kuna mtu ambaye akuli, avai, afanye nini, lakini anaweza akakuandika kazi. TSC imekuandika kazi. TSC ni mtu. Na TSC inakulipa mshahara. Ni mtu, inakula, inaishi, inagonjeka, inaenda hospitali.
Hapana.
Na TSC unaweza ukaipeleka kotini.
Eh. Yes.
Na TSC anaishi wapi?
Kwa ofisi.
So TSC ni mtu lakini si mtu mtu. Lakini kwa sheria ni mtu. The only difference na mtu mtu, mtu anaweza kaua mtu na umshtaki, that's a criminal. Lakini mtu ambaye si mtu hawezi mshtaki na criminal. There's no way TSC itakuua. There's no way TSC itakugonga na gari. Si ndio? Lakini TSC unaweza kaipeleka kotini on civil case. TSC imeninyang'anya shamba yangu. TSC haijanilipa mshahara. TSC inaninyanyasa. You can take him to court. So dhambi in Romans 6:23 inachukuliwa hivyo. Ni kama mtu, lakini si mtu mtu. So dhambi inaweza ikakuandika kazi. Dhambi is an employer. It's an equal opportunity employer. Ni mwajiri mzuri sana atakuandika kazi. Na unapofanya kazi ambayo dhambi imekuajiri, mwisho wa mwezi ikifika, mshahara yake ni nini? Mshahara yake ni nini? Ukienda dhambi, unaambia dhambi, nimeshafanya ile kazi uliniandika nifanye, nilipe. Dhambi inasema okay, umefanya, umemaliza. Hii mshahara ndio hii. Ni nini? Ni mauti. So dhambi ikikuandika, ujue mshahara ambao utalipa ni nini? Ni mauti. So wakati Adamu na Hawa walipokosa, wakakataa kumtii Mungu, it means vazi la harusi, vazi la nuru lilitolewa, sababu ukamilifu uliisha. Na wakati ukamilifu uliisha, wakakuwa uchi. Na kwa sababu walikuwa uchi na mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Walikuwa wanachukua laini ya kwenda kuku. Kifo ilifanya nini? Ilikuwa imeingia. Mauti ilikuwa imeingia. Na ndio sababu Mungu aliwaambia, utakapokula tunda la kujua mema na mabaya, hakika for sure utafanya nini?
So it means utakapokula mti wa kujua mema na mabaya, kwa hakika utakuwa uchi, kwa sababu inasema, na ukikuwa uchi, uchi na kukufa ni the same. The same. Sasa tunapoendelea tunapata kuwa kwa nini Adamu na Hawa walipokula tunda hawakukufa immediately? Ambayo hakika ukikunywa hiyo sumu utafanya nini? Utakufa. Ukikunywa saa hiyo hiyo unafanya nini? Lakini kwa nini Adamu na Hawa walipokula tunda hawakufanya, wakaanguka chini waka why? Reason ya kwanza ni kuwa utakapokula hiyo tunda, for sure umefungulia mlango wa kifo. Kifo imeingia. Sababu ya pili ni kuwa Mungu alikuwa amefanya mpango wa ukombozi. Tunaposoma kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa kwanza 18 hadi 20, hatutasoma andiko, utasoma nikiwa nyumbani. Mungu alikuwa amepanga mpango wa uokovu wakati wa msingi wa ulimwengu. Kabla dunia haijaumbwa, Mungu alikuwa amepanga mpango ya wokovu. Kwa mwanadamu akikosa, unafanya hivi. Eh? Ni kama commercial vehicles ambayo mzee Kirabu anajua. Wanasema lazima uwe na first aid box, si ndio? First aid box lazima ikuwe kwa gari. Traffic wakipata watakusimamia uone wapi first aid box hauna. Kwa nini unabeba first aid box? In case ajali itatokea ama watu waumie, una kifaa cha kufanya matibabu. Sio ati watu wakishaumia unaanza kutafuta first aid box iko wapi. So Mungu alipanga mpango ya ukombozi wakati dunia ilikuwa inaumbwa. Na wakati dunia iliumbwa, mpango ilikuwa imefanywa already. So Mungu angeruhusu mtu adae immediately, akufe immediately, kwa sababu mpango ya wokovu hii ipo. Na binadamu alipokosa, Mungu akaweka mpango wa wokovu on. Na tunaposoma kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 7, ni kuwa wakati Adamu na Hawa walipata wako uchi, walipopata vazi lao ambalo la utukufu limetolewa, wanaenda kukufa, au ni watenda dhambi, au si wakamilifu. Wakatafuta njia ya kujifanya wakamilifu. Walijifanya wakamilifu kwa njia gani? Wakaenda wakachukua matawi ya mti wakatengeneza nguo ili kufunika nini? Uchi wao. So wakatengeneza nguo kutoka kwa mimea. Na unakumbuka hadithi ya Kaini na Abel. Kaini alitoa sadaka kutoka wapi? Kwa mimea. So Adam na Hawa hapa nao wanachukua mmea wanatengeneza nguo. Lakini wametengeneza nguo ambayo wametengeneza, lakini hiyo nguo haifanyi kazi. Hebu soma Genesis 3 verse 7.
Inasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini,
Wakashona majani ya mtini kufunika uchi yao,
wakajifanyia nguo.
wakajifanyia nguo.
Kisha wakasikia sauti ya
Sikia sauti ya Bwana.
Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu Mimi naogopa, kwa kuwa mimi ni uchi.
Kwa kuwa mimi ni.
Uchi. Uchi.
Now let us get this logic. Adam na Hawa wako uchi kwa sababu vazi la nuru limefanya nini? Kwa sababu hawakumtii Mungu. Wanachukua their own effort, wanachukua matawi, wanatengeneza vazi la kufunika uchi wao. Sasa ile waliweka matawi, uchi ilikuwa imefunikwa, walikuwa bado wako uchi ama hawako uchi?
Hawakuwa huko.
Hawakuwa uchi kwa sababu wamefunika. Okay, sasa hapa ni Adam amefunikwa na matawi, hayuko uchi, anatembea. Mungu anamuuliza Adam, uko wapi? Nimejificha. Kwa nini? Kwa sababu niko uchi. Sasa amekuwaje uchi na amejifunika na matawi? I get the logic. Yes. Amekuwaje uchi? Ametengeneza matawi amejifunika, which means uchi imefunikwa. Lakini sasa Mungu anamuuliza uko wapi? Anaendelea kujificha kwa sababu ako uchi. Kama matawi ingekuwa imemfunika, angetembea tu akutane na Mungu.
Na Mungu.
Lakini anaenda kujificha ati ako uchi na amejifunika. Ndio sababu ukisoma kanisa la Laodikia ni Revelation 3 what? 3:17 ama 16 hapo. Wanasema wewe uko uchi, wewe unajiita tajiri, unajiita umevaa nguo, lakini wewe uko uchi. Hadi umechapa suti yako na bado unaambiwa wewe uko uchi. Unaona umechapa suti ile kali, lakini unaambiwa wewe bado uko uchi. So what are we saying here? We are saying nguvu zozote zenye mwanadamu anaweza akafanya kufunika uchi wako haitafanya kazi. There is no way unaweza ukajifunika hiyo uchi, kwa sababu wewe si mkamilifu, na ukamilifu wako ujaribu njia gani utengeneze matawi hata milioni 1 ya miti yote yenye kwa hii dunia haitafunika uchi wako. Na tusema uchi inaambatana na kifo, so effort zako zote hazitakuondoa kwa kifo. Ni kama ka virus tu kameingia, hata ufanye nini. Kwa siku moja kazini, wakati I think it was during 2007, wakati wa uchaguzi, tulikuwa ofisini, watu walikuwa wanatumiana mavirus ya kompyuta. Sasa tunatumia, kulikuwa na virus ya Kibaki na kulikuwa na virus ya Raila. Sasa hiyo virus inakuja. Sasa unataka kufanya kazi kwa kompyuta, unahakisha kompyuta uanze kufanya kazi. Tena unaanza hivi, Kibaki anatokea tu kanajaa kompyuta yote. Wow. Sasa huwezi fanya kazi, huwezi fanya nini? Unasema kompyuta tena unahakisha. Ukienda Kibaki, Raila sasa anatokea ile virus ya Raila inajaa kompyuta. Wow. Sasa hii virus inafanya. So hii nakedness is a virus. Ujaribu kufunika na matawi yoyote hakuna. Your own effort you can't. Hauwezi epa nakedness, hauwezi epa kifo. Kwa hapo kimefanya nini? Kimekuja. So lazima effort nyingine itoke nje yenye itakusaidia. Na ndio tunapata katika Mwanzo 3 mstari wa 15. Mungu anaingia, anaambia nyoka, we nyoka, we ndio umeleta hii shida, hawa jamaa wakakuwa naked. I deal with you first. Naenda kudeal na chanzo cha shida. Chanzo cha shida ni wewe. So chanzo cha shida ni nini? Dawa ni nini? Dawa ni uadui kati ya mwanadamu na wewe. Na mwanadamu, uzao wa mwanadamu na uzao wako. Uzao wa mwanadamu, the seed, itakuponda kichwa chako. Mtu akiponda kichwa atapona.
Eh? Anakufa. So nyoka atapondwa kichwa. It means shetani atapondwa kichwa. But kwa ile harakati ya kukuponda kichwa utasucceed tu kumuuma nini? Kisigino. But at the end of the day utakuwa utapondwa nini? So ile mpango yenye Mungu alikuwa amepanga before uumbaji wa dunia akaitangaza. Jambo la pili, shida ambayo iko sasa ni kukua uchi na kifo. So how is God going to solve the problem? Genesis 3:21. Tunasoma fungu la mwisho.
3:21 inasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Ehe.
Naendelea na kusema, Bwana Mungu akasema,
Ngoja. Mungu ameona hawa jamaa wametengeneza mavazi yao haifanyi kazi. Wametengeneza ya mahindi haifanyi kazi. Wameenda wametama ya madisi, wametafuta matawi yote haifanyi kazi. So mimi nataka kuwafunika uchi yao. Mungu akafanya nini? Akachukua mwanakondoo akamchinja, akatoa ngozi yake, akafanya vazi ambalo lilifunika uchi wa Adamu na Hawa. So wakati uchi wa Adamu na Hawa umefunikwa, sasa wanaweza wakafunika uchi wao na wakutane na Mungu. Lakini saa ile walikuwa wameweka matawi yao, hawangeweza kukutana na nani? Na uchi inaambatana na kifo. So wamefunikwa uchi. It means kifo imefanya nini? No. So huyu mwanakondoo aliyeuawa ndio wakafunikwa ni nani? Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiye alikufa msalabani. Na tutakapomkubali anatuvalisha nguo ambayo inafunika uchi yetu. Na tutakapokuwa amefunika nguo ya kufunika uchi wetu, ndio tuko sasa tunakutana na Mungu na kufanya nini? Na ndio sababu katika Mathayo 22 ile fungu tulisoma, huyu mjamaa hakuwa na vazi la nini? Lakini mwenye harusi amepeana vazi la harusi, wewe pitia tu uchukue na uvae, ambaye ni Yesu Kristo. So sisi kukuwa wakamilifu, lazima tuchukue ukamilifu wa Yesu Kristo atuvalishe. Yesu Kristo atuvalisha ukamilifu wake ambao ni vazi ambalo tumevalishwa. Mungu akituona anaona sisi ni watenda dhambi. Sisi tunakubalika machoni pa nani? Kwa hivyo ufalme wa Mungu, wale watu ambao watauona, si ati si watu wenye hawakutenda dhambi. Wote walitenda dhambi wakakuwa uchi wakaenda, lakini walikubali Yesu awafunike na vazi lake la ukamilifu, vazi ambalo lilipatikana kwa sababu ya yeye kufa msalabani. Wangapi pamoja na mimi wanasema Mungu atusaidie tumkubali Yesu atuvalishe vazi la ukamilifu? Asante na Mungu awabariki.
Tunakushukuru Mungu Baba, asante kwa kuwa pamoja nasi tangia asubuhi hadi wakati huu. Asante kwa kutumia mtumishi wako ambaye ametulinda na ametulisha na neno lako. Baba, tumegundua kwamba sisi tu uchi, lakini tunakuomba e Mfalme uweze kutuvisha na vazi lako, vazi la upendo, ili tuweze kukulaki mawinguni. Tutakapofunga kipindi hiki na vipindi vingine ambavyo vinakuja mbeleni mwetu, tunakabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.